Wewe umesema huwezi fanya kazi na party leader ambaye anataka power. Wewe hutaki power?
Sasa mimi nimewambia it is not about power. By the way, if you are a leader looking for power, there's a problem. We want to change the lives of our people. Unaona? We want to change the lives of our people. Hiyo kilio nasikia kutoka Mathare, mi nataka inyamaze tu. Pia sisi tulale tu na amani. Tunataka hii mambo ya moto ikome huko Gikomba na Toi Market. Watu wafanye tu biashara zao bana. Eh? Yaani kila siku ni kilio tu. Tunataka watoto wetu wasome bila wazazi kulia kila siku. Anatuambia, unajua kuna wakati mmoja tumeenda church tukasomewa ile verse inasema when the wicked are in power, watu ni kilio tu kila mahali. Lakini when the righteous are in power, the people rejoice.
Yes.
Sasa ndugu yangu, health sector workers wanalia kila siku. Hawa UHC workers wako kwa Senate pale kwa gate wanaita Sifuna, kuja uchukue petition. Governors walituambia tuweke 8 billion ya kuabsorb watu on PNP. Wamekuja wamekataa ati kuabsorb on PNP ati kwa sababu ati tuliweka kwa conditional allocation, additional allocation and not in the usual shareable revenue share. Tukaambia hiyo magavana wanajaribu kuepa uwajibikaji. Sisi tumefanya yetu, tafadhali governors wa employ hawa vijana on permanent and pensionable. The next day ukiamka bro ni walimu. The next day ukiamka madaktari. The next day wameua watu Mathare. The next day ni bonus ya Wakisii. Ai jameni. Jameni.
Okay.
Yaani hata kama ni sisi upinzani kazi yetu ni ku keep government in check, huyu anatufanyisha kazi nzito. In fact mimi najua Linda Mwananchi ikiingia kwa serikali, upinzani itakuwa na very easy time. Hata tutakuwa tunakubaliana vitu zingine mingi because you don't have to overwork the opposition the way this guy is overworking us. Kila siku kuna kilio, yani hakuna hata kitu mzuri tu moja unaweza fanya.
You're working.
No, we are overworking bana boss. Unaamkanga tu kila siku ni kilio tu. Akauliza mwingine hapo ameuliza akasema
On record kusema wewe you will not be SG.
sasa tayari wamenifurusha kama katibu wa chama. And me personally, nimesha explain hii kitu mara mingi lakini watu hawaelewangi. It's not a must that Sifuna be the SG of ODM. ODM iko na talent my friend. Watu wengi sana wanaweza fanya hiyo kazi. Si ati unakatalia kwa kiti, si wamenitoa. Mimi ile kitu niko nayo issue nayo ni process yao. Unaona, kwa sababu ODM ukiangalia kwa register ya ORPP, it has over 5 million members. If the party can violate the rights of the SG, what do you think it will happen if it is undertaking disciplinary process to any other person, chairperson wa youth wa Kisii kwa mfano?
Okay.
So that is why we are fighting. We are telling them, just follow the right process. Just follow the right process. Number two, some of us, we are built different, my brother. Mimi, tangu nizaliwe, nimejua kiongozi moja peke yake. Kiongozi mmoja tu alikuwa anaitwa Raila Odinga. Now he's no longer there. I have been a member of only one political party. There's attachments that we have. Si rahisi tu ati unaamka tu na unatoka because we are attached to the party.
Okay.
But we are trying to see if it is possible to still salvage the party. And it is getting harder and harder every day because you can see what they are doing. So the reason why we have brought this matter of the process of removal is not to say that I must be the SG. We are saying we are the party of constitutional order. We are the party of fairness and rule of law. Can't we just follow our own constitution in this process? And if in the end it is determined that my crimes warrant, nimefanya makosa kubwa sana, then it's okay. Mimi mwenyewe ninavyozungumza mpaka sasa hakuna mtu ameshawahi kuniita akaniambia makosa yangu ni gani. Mpaka leo sijui.
Okay.
Mimi najua ile makosa nilifanya ni kusema Ruto ni one term na sibanduki hapo.
Na kama ndio hiyo nauliza kwamba uko na conditions zingine za kufanya kazi na either William ama
Akauliza mwingine, ha? Hakuna siku mtaniona nikifanya kazi na William Ruto. Maadili yangu na yake haipatani, na nimekuexplainia kwa nini. Nimekuexplainia moja kwa moja kwamba siwezi kaa na mtu hapa, eh? Mimi mwenyewe Mkristo Mkatoliki, eh? Najua Biblia ilisema nini. Hata kujenga hekalu ya Mungu, huwezi kubaliwa kujenga hekalu ya Mungu kama mkono wako imemwaga damu, jinsi ambavyo Daudi alikatazwa. Unakaa hapa na mtu unajua tu vizuri huyu mtu ni muuaji, haiwezekani bana.
Okay.
Mimi hamwezi kunipata kwa hiyo vitu. Na si ati ni kwa chuki ama nimekuambia it's nothing personal. Mimi hata sijawahi kukutana na yeye ati kuzungumza ama kufanya chochote na yeye. Maadili yangu na yake haipatani. So there is no condition. I have no conditions under which hata akisema ni support nikuwe president, yeye akuwe sijui whatever, nitakataa. Siwezi.
Yeah?
Siwezi kubali.
All right. Kuna
Hawa ndugu zetu wa upinzani nimekuelezea kwamba Kwanza tuanze na kukubaliana Kenya mpya ambayo tunaiona, ambayo watu wanataka kuiona. Tuweke blueprint pale, wale ambao watakubaliana na sisi kwamba this thing is not about ukubwa, sio about positions, sio about nani ndio kiongozi ama nani sio kiongozi, ni jinsi ambavyo tunaweza kubadilisha maisha na tumalize kilio ndani ya taifa yetu. Iwapo tutakubaliana hapo, then muunde team, mkiallocate positions, mnaallocate striker ni nani, defender ni nani, goalkeeper ni nani, lakini baada ya kukubaliana kwamba kuna maadili fulani ambayo tunataka kuanza kutekeleza tunapotoa Ruto.
Aha. Baadaye kwa kutoa Ruto, kuna statement Mheshimiwa Osoro alisema juzi.
Naam.
Kwanza rafiki yako, by the way, mlikosania, mliachania wapi? Because there's a photo I saw some time back. Wewe na Kibagendi na Osoro mmepigwa mahali.
Yeah. Tulianza, unajua tulianza kama vijana wa baba. Eh? Wao kina Osoro wakaondoka wakatafuta njia mbadala na mimi nikasalia kwa kijana wa baba. Tulianza tukiwa mimi, Osoro, Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Moha, 2017 tukiwa vijana wadogo tunajaribu siasa kwanza. Alisema nini?
Alisema kwamba ni ngumu sana kumtoa Mheshimiwa Ruto madarakani.
Hatujasema itakuwa rahisi. Nani amesema itakuwa rahisi? Na ndio maana tunafanya haya mazungumzo, Nyakundi. Hakuna mwanaume anaamkanga kufanya kazi rahisi. Hizo ngumu ndio tunataka. Tunataka tumwambie kwamba wananchi ndio wenye kupeana mamlaka. Kama wananchi wamekukataa, haijalishi wewe ni nani, utatoka tu. Unajua hawa jamaa huwa wanajaribu kutumia ati kwa sababu ana nguvu ya jeshi la polisi, ana pesa, ana system.
System.
Mimi nakwambia tumeona wengi wakianguka na hiyo system. Unajua wako pahali sisi tulikuwa mwaka wa 2022. Kama unakumbuka, hata sisi tulikuwa tunajipiga kifua tukisema, oh, system iko, pesa iko, hatuwezi waachia mwizi. Mnakumbuka hayo mambo yote yakisemwa? Si hiyo mwizi ya kuconcentrate usai, si aliingia? So ile ile kisu tu ambaye alitunyoa nayo ndio sisi tunakuja nayo tu 2027, na nakuhakikishia kwamba baada ya Wakenya kupiga kura, hakuna mtu atajaribu kukatalia pale ama kuleta ufisadi. Na ndio maana Nyakundi, hii discussion ambayo tumekuwa nayo asubuhi nzima ni muhimu sana, kwa sababu tunataka hiyo kura ikuwe overwhelming. Eh? Unajua ni rahisi kuiba kura ambaye tofauti ni kidogo. Kama kwa mfano vile ambavyo William alijiingiza hapo na kura 200,000, hatuwezi kubali margin ikuwe kidogo hivyo. Tunataka margin ya kura milioni 5. Yaani tukiwa na milioni 10, yeye ako na 5. By saa 8 tunakutana na yeye Talanta anatupatia panga. Twende tuongoze nchi.
Unaunda serikali kupitia chama.
Naam.
Vuguvugu la Linda Wananchi si chama. Si mnaelekea mahali fulani?
Hata nani alikuambia lazima ikuwe chama? Sheria gani hiyo unatusomea? Hii ni sheria ya wapi?
Yeah. But you make a political parties come together and form government.
Ya Bonchari. Unajua kwamba unaweza kuingia kwa uongozi bila chama? Unajua hivyo?
Independent, yes.
Basi sasa usituulize haya maswali bana. Hayo maswali muda wake utafika.
Because ni
Muda wake utafika.
amko likely kuingia chama chochote?
Muda wake utafika kwa sababu iwapo tutashindwa kabisa kuweza kukomboa chama cha ODM, tukirudishe katika mikono ya wananchi, basi wananchi watatupa mwelekeo, kwa sababu kuna wale ambao wanasema vuguvugu hilo ligeuzwe liwe chama. Kuna wale ambao wanasema mnaweza kuenda kama independence. So mambo ni mengi, na muda huu niliwaambia mtupe tu muda kidogo, kwa sababu haya mazungumzo ya kukua organized na structured yanaendelea, na ikifika wakati mwafaka I think Wakenya watatuelekeza.
Okay. Tueleze kuhusu Ijumaa.
Naam.
Kuna watu wanataka kujua hii Friday iko vipi?
Naam. Kwanza unajua kulikuwa na deni ambayo tulikuwa nayo na kina mama wetu wa Kisii, haswa wa Kitutu Chache South, kwa sababu yes, tulikuwa Bomachoge Borabu.
Yeah, because you did one in Bomachoge Borabu.